Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Naam, tumeona namna Urusi inavyozidi kuvimega na kuvikaria vijiji vya Ukraine. Tumeona miji kama Avdiivka, tukaona vijiji kama Orlovka, tukaona vijiji kama Yergonovka, vijiji vingine ni Gongorambotonovka. Gongorambotonovka tumekutana kijiji kinaitwa Mbezinovka. Mbezinovka pia kuna kijiji kingine kinaitwa Chanikanovka. Vijiji vyote hivyo vinatekwa, vinaishia mikononi mwa Urusi. Ninachopenda ni hayo majina K K K, yanavutia sana kuyatamka. Na sasa kwa sababu ya kuvutiwa na majina hayo, Bwana Mizozo akasema hapana, hebu niendelee kuchimba nione hao Warusi wanafanya nini haswa kule Ukraini. Kwa nini wanaenda slow slow? Lakini mwenda pole hajikwai, na pole pole ndio mwendo. Ndio baada ya kupata namna Urusi inavyobomoa vijiji kama Yasinobrodovka, vijiji kama Gongorambotonovka, vyote vimetekwa. Sasa Bwana Mizozo akaamua aangazie kwenye tasnia ya ulinzi ya Ukraine. Kama vijiji vinabomolewa namna hiyo, kama miji inabomolewa namna hiyo, je, hiyo sekta ya ulinzi ya Ukraine iko vipi? Bwana Mizozo akatoka hapa akaenda akatia kambi pale Avdiivka, akaanza kuulizia. Alipoulizia akapewa taarifa, wanasema kwamba ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu jeshi la Urusi lilizindua shambulizi kubwa sana la makombora na ndege zisizokuwa na rubani aina ya Kamikaze dhidi ya majengo ya kijeshi na viwanda vya Ukraini. Mashambulizi hayo yalilenga maeneo mengi sana nchini Ukraini. Unaambiwa ni nchini kote, Ukraini nzima ililengwa na mashambulizi hayo. Ndege za Antonov na mitambo ya kijeshi ya Artyom huko Kiev, kiwanda cha Yuzhmash huko Dnepr, zamani ikiitwa kama Dnipropetrovsk, na kiwanda huko Krivoy inaitwa Krivoy Rog, pamoja na vifaa vingine kadhaa vilikuwa miongoni mwa malengo sahihi yaliyolengwa na kupigwa kwa usahihi na majeshi ya Urusi yakitumia makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Ndiyo Antonov, mitambo ya kijeshi ya Artyom huko Kiev, kiwanda cha Yuzhmash huko Dnepr, kiwanda kingine kiko Krivoy Rog na vifaa vingine kadhaa vikaangamizwa. Nikaona hebu nipe taarifa vizuri. Ndio maana labda wanaruhusu mashambulizi ya waandame na vijiji vyao vichukuliwe kimoja baada ya kingine. Ndipo akasema bwana hujaona kitu hicho? Hujaona picha zinazosambaa mitandaoni? Picha zinazosambaa mtandaoni zinaonesha wazi wazi wakati wa shambulio la Yuzhmash, huku ndege zisizo na rubani za Geran 2 za Kamikaze na makombora zikipiga eneo hilo. Kinga za Ukraine, unaongelea kuhusu ulinzi wa anga wa Ukraine dhidi ya ndege, zinaonekana kuzuia ndege moja tu isiyo na rubani ya kujitoa mhanga ya Geran 2, yani Kamikaze. Nikasema Sijaingia mtandaoni, hebu basi nieleze vizuri niokoe muda. Wakasema hujaona video nyingine wewe. Video nyingine iliyochukuliwa mjini Kiev inaonesha angalau makombora sita, makombora sita, makombora 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayo makombora ni aina ya KH-101. Makombora hayo yanaonekana yakipiga mtambo wa Artyom, huku kukiwa na milipuko mikali na vumbi na moshi mwingi ukionekana mahali hapo. Nikasema haya makubwa. Nikatamani niende kuona hicho ninachoambiwa. Wakasema usiende, wewe umesema tukusimulie, basi utulie hapa hapa tumalize. Kwani mashambulizi ya Jumatatu ukuyachunguza vizuri sana wewe inavyoonekana. Mashambulizi ya Jumatatu yameonekana kusababisha uharibifu mkubwa wa dhamana huko Kiev. Kiev imelishutumu jeshi la Urusi kwa kulenga kwa makusudi vituo vya kiraia. Moscow imekanusha vikali madai hayo, ikihusisha uharibifu wa dhamana kwa ulinzi wa ndege za Kiukraini unaojulikana kwa kushambulia mara kwa mara majengo ya makazi na miundombinu mingine nchini Urusi, kwamba wao ndo chanzo cha matatizo yote hayo. Kama wa Ukraine wasingekuwa wanaishambulia Urusi, kama wa Ukraine wasingekuwa wanashambulia miundombinu ya kiraia nchini Urusi, basi haya wanayosimulia yasingekuwa yanatokea. Wanasema kwamba Urusi inatumia sera moja kuu, sera moja kuu wanayotumia Warusi ni sera ya jino kwa jino, kichwa kwa kichwa, ngumi kwa ngumi. Yaani ukimpiga Mrusi lazima na wewe akupige. Ehe. Wakasema kwamba bila shaka kituo mashuhuri zaidi cha kiraia kilichoharibiwa wakati wa shambulio hilo ni hospitali ya watoto ya Ohmatdyt. Ohmatdyt. Hospitali ya watoto ya Ohmatdyt. Hospitali hiyo iko katika mji mkuu wa Ukraini, yaani Kiev. Wakati Kiev ikidai hospitali hiyo ilipigwa na kombora la KH-101, kombora hilo lilirekodiwa na watu wengi waliokuwa pale, huku picha zikionyesha kuwa liliharibiwa na kombora la kukinga ndege la AIM-120, AIM-120. Kombora hilo lilirushwa na mfumo wa NASAMS. Mfumo huo ulitolewa na nchi za Magharibi kwa Ukraine, waungaji mkono wakubwa wa vita inayoendelea nchini Urusi na Ukraine. Nikasema haya makubwa. Hizi taarifa mbona hatukuwa nazo? Hizi taarifa zinatokea tokea, nyie mnabaki nazo. Kwa nini hamniiti mimi Bwana Mizozo nikapata taarifa hizi nikawapelekea wana Mizozo? Wakasema tulia Bwana Mizozo. Picha nyingi sana zilizochapishwa na video kutoka Kiev zinathibitisha wazi wazi ukweli wa uharibifu kutokana na kuanguka kwa kombora la ulinzi wa anga la Ukraine lililorushwa kutoka kwa mfumo wa makombora ya kukinga ndege ndani ya jiji. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kujibu shutuma hizo na kutupilia mbali shutuma kwamba wao ndio waliosababisha madhara. Wakasema hapana, wamesema ni mifumo yao ya ulinzi ilienda ndivyo sivyo, ikarusha kombora kupambana na makombora yetu. Yale masalia ndiyo yaliyoangukia hospitali, yakaharibu hospitali hiyo, yakasababisha uharibifu mkubwa sana.
Bwana Mizozo, nikasema habari hizi kwa kweli tulikuwa tunazitafuta siku nyingi. Wakati mwingine mkiwa na habari kama hizi mje hapa mniite mimi Bwana Mizozo kupitia Mizozo TV, mnipe taarifa mapema, mimi niwapelekee watu. Wana Mizozo wanataka taarifa. Wakasema sasa fanya haraka upeleke taarifa hiyo, ukifikisha taarifa hiyo urudi hapa hapa Avdiivka tukupe taarifa nyingine. Ni taarifa ya mashambulizi makali sana yanayoendelea kuliangamiza jeshi la Ukraine. Na mimi nikasema ngoja nikimbie kimbie niwapelekee taarifa, na baada ya kutoa taarifa hii narudi tena kule, naenda kuangalia ni jinsi gani Urusi wanavyoharibu mifumo ya anga ya Ukraine. Twende sambamba, tuwe pamoja. Mizozo ni kuzozana, hatutaki matusi hapa.